Hey besties, leo tunapika maandazi matamu sana 2 in 1 hapa. Utaweka maji kwenye bakuli lako, nimetumia vuguvugu nusu glasi, nimetumia sukari pamoja na hamira kijiko kimoja. Changanya vizuri kabisa mpaka ichanganyike, alafu enda kuweka tu sehemu tulia kwa dakika 3 mpaka dakika 4 ili hamira yako iweze kujivuta. Kisha unaweka sehemu yenye joto. Kwenye bakuli lako kwa recipe ya maandazi nimetumia vikombe 2 mpaka 3.5 vya unga wa ngano. Hakikisha unachuja vizuri ambao hauna mabonge, weka chumvi kiasi, baking powder kijiko kimoja ama nusu kijiko cha chai, alafu utaweka pia na sukari kwa kiasi chako unachopenda. Na hapo sasa utaanza kukanda unga na ule mchanganyiko wako wa hamira na maji. Kama utaona hautatosha unaweza kaongeza maji mpaka upate donge ambalo linakuwa ni laini. Hakikisha tu donge lako linakuwa sio gumu kabisa. Na kama ukitaka ujue donge lako liko vizuri limepata maji, angalia video ile iliyopita ya naan bread ama ya chapati, tulikanda unga vizuri bila kuunyima maji. Ukishakanda unga wako kama hivyo hapo unavyoonekana, unaonekana unanata kidogo lakini hauna shida. Kama unapenda una sehemu yako ya kufanyia kazi kama mezani hivi, nenda sukuma tena mpaka upate donge ambalo ni laini. Na hapo utaweka mafuta kwenye bakuli, alafu utaenda kuumua unga wako. Niliumua kwa takriban dakika 15 mpaka 18 hivi. Na baada ya hapo niliutoa vizuri na ulikuwa tayari ulishaumuka. Unapoumua unga hakikisha unaweka sehemu yenye joto. Unaweza kuweka ndani ya jiko, oven ama ukaweka ndani ya microwave, unakuwa unaumuka vizuri kama mnavyoona hapo. Basi hatua inayofuata utaenda kutoa hewa, na kama mnavyoona hapo unga wetu umeumuka vizuri. Yaani ukiangalia nimeuacha umeumuka vizuri kuliko hata ule ambao tulitumia kwenye naan bread. Na pia unga wetu hapo mnavyoona hata anavyoshika ni mlaini vizuri kabisa na gluten yake imejivuta vizuri kabisa. Unaweza ukaona kama vile unakuwa unanata, lakini usijali, tumia unga wa ngano sehemu yako ya kufanyia kazi kwenye kibao ama kwenye meza, alafu utaenda tena kuukanda kidogo. Unakuwa kama una massage kidogo tu ili kutoa ile hewa. Baada ya hapo utatumia kisu utaukata, alafu kama una mizani ukikata madonge ambayo ni ya grams 120 mpaka 125 yanatoka vizuri zaidi. Kama hauna mizani kadiria kama ninavyofanya mimi hapa. Basi baada ya hapo utazungusha madonge yako kama hayo, na madonge haya tumezungusha madonge kama hivi kwenye chapati za na, amini ya mikate ya naan pamoja na chapati. Utaweka pembeni madonge yako na moja kwa moja ukishamaliza yote utaanza kusukuma kupata mandazi yako. Na hapa sasa nataka nikupe tip. Ukitaka mandazi yawe na nyama utasukuma tu kawaida kama hivi, lakini liwe nene kidogo. Ukitaka yasiwe na nyama utasukuma hivi, lakini hakikisha yanakuwa jembamba zaidi. Okay? Basi kama hivyo ukishasukuma utakata. Mimi nichagua nitumia shape kama hii hapa nayo ikata mimi, yani ya pembe kama nusu duara, afu sijui pembe tatu, sijui nusu duara hii, lakini nilitumia hiyo style. Alafu utakata vizuri, kisha kama unapenda nyama nishasema hayo manene kama hivyo, lakini kama upendi ya nyama fanya yawe membamba. Hatua inayofuata utaweka mafuta jikoni na hakikisha kwamba moto wako sio mkali sana. Yakipata moto wa kiasi sana yameanza kubabo kidogo kama hivyo, utaweka mandazi yako. Alafu utahakikisha kwamba mandazi yako ukishayaweka unageuza moja kwa moja na utaacha sasa yaanze kujipika kidogo, na hakikisha kwamba hapa moto wako ni mdogo. Mimi jiko langu lina scale ya 10 lakini natumia 3.5 kwenye kuchoma haya mandazi. Utaendelea kugeuza mpaka upate rangi nzuri ya kahawia ama ile rangi ambayo unapenda. Kuna wengine wamependa alokolea sana na wengine wanapenda ambayo hajakolea sana, ni wewe tu. Baada ya hapo utatoa na utaweka pembeni. Yanayofuata hapa nilisukuma nikafanya membamba kidogo, na haya yatakuwa hayana nyama ndani. Ukishayaweka sasa moja kwa moja geuza. Hakikisha moto wako ni mdogo, na ukishaona limeiva upande wa chini utageuza. Ukitaka mstari ubaki, ukishageuza usiyasumbue, yani tulia tu kabisa. Baada ya hapo utayatoa, lakini kama hutaki mstari ukiyasumbua tu kidogo, mstari ule hauwezi ukatokea hata kwa andazi moja. Okay? Baada ya hapo utaendelea tena kuchoma mengine, na hii pia ni tip ya kupata maandazi ambayo hayana nyama ndani, na wengi wanayaita mahamri. Ukishaweka jikoni mara moja, geuza upande wa pili ili yaweze kufura vizuri, na ukitaka yapate mstari usiyasumbue. Kama hivyo ukishageuza liache hapo hapo liive lenyewe upande wa pili, au lipate rangi ambayo wewe unapenda. Baada ya hapo utayatoa jikoni na tayari mandazi yetu yako tayari, yalitoka very soft, ni mazuri. Na ile nalokata hapo ni ile andazi lenye nyama nilosukuma ambalo lilikuwa nene na ambayo hayana nyama ni kama hivyo. Ukibonyeza tu kwanza utasikia kama yana hewa ndani, alafu ukikata utaona kabisa yana nafasi ndani nzuri kabisa. I hope mtapenda hii recipe na mtaenda kujaribu. Asanteni sana kwa support yenu na msiache kujaribu hii recipe best.